Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi leo ni kukusogezea kuhusiana na mastaa jinsi ambavyo leo wamependeza. Na hapa bwana tuko na mwanadada Jacinta Makwabe. Huyu ni mrembo ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa mavazi. Anafanya vizuri sana katika upande wa mavazi. Ni Mrwanda huyu ambaye amechanganyikana na Bukoba, Muhaya. Ni Muhaya na Mrwanda, wazazi wake ni mmoja Muhaya mwingine Mrwanda. Sijui baba ndo Muhaya alafu mama Mrwanda. So hivi ndivyo ambavyo Jacinta kaweza bwana kutokea kwenye harusi ya Juma Jux pamoja na Priscilla. Kwenye comment section huyu akaja akasema malaya tu ndio kujiweka matiti nje kama anataka kwa sababu kwamba she looks good. Huyu akaja akasema umependeza ila manyonyo was it necessary. Huyu akasema kwamba ndoa ya kwanza kufanywa kama series za Wakorea, tafuteni pesa jamani. Heri yako mwaya. Huyo dada hajawahi kupuyanga kwenye kuvaa. Akapendeza sana, sexy, classic and beautiful. Mniue tu sada jamani. Huyu akaja akasema she ate. She killed it. Anasema kwamba nyie Wasafi TV mbona hatuwaoneshi, mbona hamuoneshi? Okay. Huyu akaja akasema kwamba so sex. Yaani amejibana mpaka na maisha yangu. Huyu akaja akasema da twiga, kwa sababu kwamba hamna kitu labda maziwa tu. So huyu hapa anasema hajapendeza kwa sababu kwamba umebanwa sana. Hivi ni kwa nini wanaume nikiwatumia? Okay. Huyu akaja akasema sasa hayo maziwa ila nchi bwana, uhuru umepitiliza. So watu wengi wanamkosoa kwenye maziwa hapo kwenye matiti, watu wanapoona kama hayupo sawa.